Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, tumpate faida kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam aliposema arbaatun tamna'u rizqa, mambo mane yanazuilia riziki, mambo mane yanazuilia kupatikanaji wa riziki, yanazuiliwa kutokana na mambo mane hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuepushie mambo mane hayo. Ya kwanza, naumu subha, usingizi wa asubuhi. Naumu subha, usingizi wa asubuhi. Jitahidi mwanadamu, wakati ile jua linachomoza asubuhi, wewe uko macho, umeamka, ushaswali salati alfajiri, kama una darasa umesomesha, umekaa vizuri, jua la chimbuka, wewe uko pale wasomesha mwenyewe, wasomesha. Ndio daabul ulama, ndio daabul auliya, hata ndio daabul anbiya pia. Mitume walikuwa hivyo na watu wema wote walikuwa hivyo. Kisha chengine kinachochechesha riziki, wa qillatu salati, uchache wa swala. Wewe mwenyewe waswali faradhi tu, kuna wengine hawaswali kabisa faradhi, alafu alalamika maisha magumu, sina hela. Riziki utaikosa. Uchache wa swala, jitahidi uwe ni mwingi wa swala za suna, una uradi waswali swala duha, una kiamu laili, una nini. Saa Mwenyezi Mungu akatengeneza mambo yako, eh? Chengine cha tatu, walkasalu, uvivu. Sasa jambo hili waje wana bwana mkubwa. Uvivu ni hasidi, uvivu unazuia riziki. Walkhiana, na khiana, una tabia za kuwahini wenzako, kuwafanyia watu khiana, basi umeharibikiwa wewe. Amesema Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, albarakatu fil bukur, anakusudia annaumatu subha. Sheikh Muhammad anasema albarakatu fil bukuri, baraka yote iko katika kurauka. Rauka asubuhi, hata kama una kazi, peka tu, nenda ukanywe kahawa tu. Wallahi, kwa siku utaona miujiza Mwenyezi Mungu, utapata tu riziki, utapata tu hela. Lakini mwenyewe asubuhi walala bwana mkubwa mpaka saa 7, waamka maa kunini hapa? Ah, basi subiri. Kila siku utauliza maa kunini. Ujue mama huyo maa kaenda zipata hela hizo akapika mkono wa tembo, akapika huo ubwabwa uliokolea nazi, hujui kaitoa wapi hela hiyo. Shauri yako. Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuyafuata haya na kudumu nayo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.